Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu mtazamaji na unayetufuatilia kwa siku zote hizi, leo ni siku nyingine tena tunaungana nawe moja kwa moja kutoka hapa katika studio bora kabisa, studio za Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo tunaungana nawe ikiwa tumebakiza muda mfupi, masaa tu kuelekea katika jambo letu kubwa la dua ya Saiful Qati, na bila shaka tunaamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kheri nyingi zinakwenda kupatikana. Na kabla kwenda kuiangalia hayo makubwa ambayo yako ndani na haswa uchache uliobakia wa masaa kadhaa kuelekea siku ambayo itakuwa ni mwafaka kwa ajili ya dua yetu, tunaye hapa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutamsalimia na kisha tutakwenda kujua taratibu zipi zinazofuata baada tu ya kuwa imebaki masaa machache kuelekea katika dua yetu kubwa kabisa, dua ya Saiful Qati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni muda kwa ajili ya salam. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na tumebakiza muda mchache kwenda kumtia adabu aliye adui biidhnillah.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya tele kabisa kwa lengo la kwenda kuhitimisha lile jambo letu kubwa kabisa la dua ya Saiful Qati. Kwa hivyo leo tuna jambo fupi kabisa ambalo lipo mbele yetu na swali moja tu pekee kwa siku ya leo kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Yalla Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali,
Yalla.
tumefanya jitihada na tumeangalia kwa masiku kadhaa sala zima la dua yetu hii ya Saiful Qati, na tukaona kwamba mambo makubwa yanakwenda kujiri mnamo siku ya kesho ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 11.
Sahih. Sahih.
Sasa kuna si wakati tunaendelea na jambo hili kubwa la dua hii ya Saiful Qati.
Sahih.
Je, wale ambao waliojisajili pamoja nasi huko majumbani mwao ni hatua zipi au taratibu zipi watakuwa wakiendelea nazo sisi wakati tukiwa tunaifanya dua hii ya Saiful Qati?
Tayib, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hili ni katika jambo bora sana.
Naam. Naam.
Na mimi niseme tu ujumbe huu ni vema uwafikie wote miongoni mwa wale ambao waliojisajili pamoja nasi, hasa orodha ya watu 41.
Naam.
Ni kwamba wakati sisi tutakuwa tunaendelea na Saiful Qati, na dua hii tunaitaraji kuifanya kesho siku ya Jumatatu majira ya saa 10 baada ya sala ya laasri.
Naam. Naam.
Insha Allah ndipo itakuwa inaanza rasmi dua yetu, na inaweza ikatuchukua mpaka karibu kidogo na maghribi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni dua ndefu sana biidhnillahi alkarim.
Naam.
Lakini katika mazingira kama haya, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunawahitaji sasa wale ambao wapo majumbani, kwa maana katika nchi mbalimbali kuna wale ambao wamejisajili nasi wakiwa hapa Tanzania, wengine wakiwa hapa hapa Dar es Salaam, wengine wakiwa Zanzibar, lakini kuna ndugu zetu wakiwa Kenya, kuna wale wakiwa Marekani, kuna wale waliokuwa Ufaransa, kuna wale waliokuwa Belgium, kuna wale waliokuwa Qatar, kuna wale waliokuwa katika nchi ya Oman, kuna wale waliokuwa katika nchi ya Uganda, lakini kadhalika na wengine wengi kabisa.
Naam. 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 Naam.
Hawa sisi tunawaambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuanzia majira hayo ya saa 10 wawe tayari katika maeneo yao husika.
Naam. Naam.
Kisha ni vizuri waandae, yani kila mmoja katika wale waandae ndoo ya maji, yani maji safi kabisa, ndoo ya yale maji ambayo isiyopungua lita 10 au ndoo ya lita 20, ima lita 10 au ya lita 20, aiandae kabisa.
Naam. 20.
Kisha baada ya hapo aweke ndani yake chumvi, yani chumvi takriban kama ni maji ya lita 10, basi angalau gao moja, yani mkono mmoja wa chumvi aweke mule katika maji ya lita 10, na ikiwa kama ni lita 20 aweke mikono miwili ya chumvi mule katika maji ya lita 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. 20.
Kisha baada ya hapo atafungulia dua, Dua ile ataifungulia dua, wakati dua ikiendelea naye anaitikia amin, amin, amin mpaka pale dua itapokwisha. Ikifika mahala pa kuweka nia, naye aweke nia, aseme na Mwenyezi Mungu katika yale mashakili yake.
Naam.
Kisha baada ya hapo sasa, tukishamaliza dua na katika utaratibu tayari umeshamalizika, kinachofanyika ni yeye sasa yule ambaye ameweka yale maji na ndani yake akaweka chumvi, basi yale maji atatumia katika kurashi katika sehemu ya nyumba yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika kiasi kidogo ataoga yeye na familia yake ikiwa kama ipo.
Naam. Naam. Naam.
Kama haipo familia yake, basi atafanya yeye mwenyewe tu kwa niaba. Insha Allah majambo yatakwenda vizuri kabisa. Lakini pia inawezekana mtu ikawa kazini kwake ni vigumu kufanya hivyo, labda kutokana na ofisi ile, kutokana na watu wengi ambao wanafanya kazi ofisini, naye hataki kwamba mambo yake yafahamike.
Naam. Naam. Fahamiki.
Cha msingi unachofanya ni unachukua nguo zako unazifua vizuri, au unazirashi zile nguo zako, unazimwagia mwagia kidogo yale maji, alafu unazipiga pasi, zinakuwa vizuri kabisa, unavaa, nenda kazini. Basi bila shaka utaona maadui jinsi wanavyotafuta mahala pa kukimbilia. Kila mtu akikuona anaona kama vile katika mabega yako kuna simba wanataka kumshambulia katika mazingira kama haya biidhnillah. Hii ni aina ya kwanza.
Naam.
Lakini maelekezo ya pili ambayo mtu anaweza kuyafanya, unaweza ukanunua sikini, kisu.
Naam.
Baada ya kununua kisu ukakiandika kile kisu majina ya maadui zako, na haya maandalizi yanafanyika kabla ya muda huo wa saa 10.
Naam.
Unanunua kisu, alafu baada ya kununua kisu kile unaandika yale majina yote ya maadui zako.
Naam.
Upande mmoja unaandika majina ya maadui zako, upande wa pili wa kisu unaandika majina ya familia yako ambayo unataka iwe katika kinga.
Maadui zako. Kinga.
Hawa majina ya maadui zako, katika upande unapoandika majina ya maadui zako unasema, unaandika na vile ambavyo unataka maadui zako viwafike. Unaandika labda, Mwenyezi Mungu nakuomba maadui wangu hawa wahame kutoka katika ardhi hii ya London wakimbilie katika ardhi ya Blackburn huko, au watoke hapa wakimbilie ardhi fulani, wasikae kabisa katika maeneo haya, au watoke kazini kwangu hapa wakatafute mahala pengine.
Naam. Naam. Pengine.
Na huku katika sehemu ambayo umeandika majina ya familia yako nasema, ya Rabbi, hawa ndio nataka walindwe na dua hii ya Saiful Qat'i. Kwa yoyote ambaye atakayetaka kuwafanyia ubaya, basi inshallah upanga ufanye kazi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuandika, ikifika tu ile wakati sasa dua inaanza, unakuwa ushaandaa moto wako wa makaa.
Naam.
Unachukua kile kisu unakiingiza mule katika makaa, kwa hiyo kinakuwa kinaungua kile kisu wakati dua inaendelea. Baada ya kuisha ile dua, sasa kile kisu unakichukua unakitarih, unakwenda, unaweza kwenda ukitupa mahala popote, labda ukaweka dampo vile, basi habari ikawa imeishia hapo, majambo yakawa yamemalizia katika hali za namna hiyo. Huu ndio utaratibu wa watu walio majumbani, tunahitaji wafanye hivyo ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Saiful Qat'i ndio mpango mzima.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, nadhani utaratibu tuliopewa na Sina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ndio utaratibu makini kabisa wa kuweza kufikia tamati na hitimisho la dua yetu hii ya Saiful Qat'i, kwa maana ya siku ya kesho ya tarehe 20. Kubwa zaidi ni haya maelekezo. Wewe uliopo majumbani huko, andaa maji yako lita 10 au lita 20, kisha chukua chumvi gao moja, weka ndani ya maji ya lita 10 au kama lita 20, chukua gao mbili za chumvi, weka katika yale maji, na kisha kaa tayari eneo safi kabisa kwa ajili ya kuitikia dua pale itakapoanza. Na palipokuwa na nia, nawe utahitajika utie nia yako. Lakini hatua ya pili tumepewa Tuweze kuandaa kisu na upande mmoja andika majina ya maadui zako na kile unachotaka maadui hao waweze kukipata. Lakini upande wa pili andika jina lako na familia yako ili muweze kupata hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii ya Saiful Qatwi, na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora zaidi. Hii ni muhimu sana kwa kila mmoja aliyejisajili nasi. Jitahidi sana kipande hichi kiangalie na kifuatilie kwa umakini zaidi ili upate utaratibu.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa mtu anaweza kusema naandika kwa kutumia nini?
Naam. Naam.
Unaweza kuandika kwa kutumia maka pen ya rangi yoyote ile, unaweza kuandika, na unaweza kuandika kwa lugha yoyote ile unayoijua wewe, haina shida.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wetu, hapa tumekumbushwa kwamba katika yale ambayo tunaweza kupata maswali yatakuwa yamemalizika. Unaweza kuandika kile kisu kwa wino wa aina yote. Kama kalamu ya kawaida inaweza kuandika, unaweza kuandika. Ikiwa makapeni inaandika, basi chukua makapeni ya aina yote ya rangi yoyote ili uweze kuandika majina ya maadui zako. Kadhalika maadui zako, kisha maliza kuandika, andika na nia unayotaka maadui zako waweze kukipata. Lakini pia ikiwa ni familia yako, andaa pia majina ya familia yako na wewe mwenyewe, kisha omba hifadhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Nikusisitize tu kwamba hiki ni kipande muhimu sana kwa kuwa kina maelekezo madhubuti kabisa yatakayokwenda kutupa matokeo na tija iliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya dua yetu hii, dua ya Saiful Qatwi. Nikwambie tu hapa ndio muda sasa ambao maadui wanakwenda kushika adabu. Fuatilia kipande hichi ili upate sasa muongozo wa nini ufanye kabla ya dua yetu ya Saiful Qatwi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.